Mitikasi leo makala kutoka BBC yaliyomo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la fedha IMF Kristalina Georgieva atafanya ziara nchini Zambia, kulikoni? Tutakujuza. Baadaye waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi atua Afrika Kusini, tutakupakulia yaliyo kwenye ajenda yake. Kisha tunazimulika changamoto zinazowakumba wafugaji barani Afrika. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usibanduke. Hujambo mahali popote unapotutegea, karibu katika kipindi hiki maalum cha habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Mwaka huu umeanza na changamoto nzito kwa biashara kote duniani. Sasa kongamano la kimataifa la uchumi lililomalizika wiki iliyopita huko Davos, Uswizi, uliangazia hatari nyingi ambazo biashara zitakabiliana nazo kama vile mfumuko wa bei, gharama kubwa ya nishati, kushuka kwa viwango vya ukuaji na vilevile mchakato wa uagizaji bidhaa uliosababishwa na vita vya Ukraine na Urusi. Haya yote yanamaanisha nini katika urahisi wa kufanya biashara barani Afrika? Sasa ripoti ya jarida la US News and World ilionyesha kwamba nchi 80 bora kwa ujasiriamali duniani, huku nchi za Afrika zenye alama za juu za ujasiriamali zikiwa ni Afrika Kusini, Misri, Morocco, Tunisia, Algeria pamoja na Cameroon na taifa la Kenya. Ingawa Afrika inazidi kujidhihirisha kuwa mstari wa mbele katika ulimwengu wa kidijitali, nchi nyingi zimetatizika na sera za mageuzi ya udhibiti, madeni na biashara ya ndani ya Afrika. Sasa awali niliweza kuzungumza na Lenti Gaki Githinji, mwanauchumi kutoka nchini Kenya, ambaye alinifafanulia kwa kina vigezo muhimu vinavyochangia kuboresha jinsi ya kufanya biashara barani Afrika.
Kuwe na utaratibu, muda na gharama ya kuanzisha biashara iwe pale chini, na pia kuwe na kuhakikisha kwamba wanabiashara wanapata kulipa kiwango cha chini cha utaji ama ambayo tunaita capital. Jambo la pili ni kwamba nchi zinazostahili kurahisisha utaratibu kufuatilia kupata vibali vya ujenzi ambayo tunaita pia construction permit, sababu wakati ambapo wanachukua muda na pia wanagharamika, inakuwa biashara zao zinaanza kuzorota mapema. Kitu cha tatu ni kwamba kuwe na kuhakikisha kuwa kuna umeme wa kutosha kwa wale wanabiashara, na jambo la mwisho ni kwamba pia kuwe na ulinzi kwa wale wanahisa, wale ambao wanawekeza kwa hizi biashara zetu.
Ni changamoto zipi zinazokumba biashara barani Afrika na vipi tunaweza kutatua baadhi ya changamoto hizi?
Tunastahili kuwa na uwezo wa kupatikana kwa fedha, lile jambo linasumbua sana wanabiashara, na pia kuna ule kuyubayuba kwa utulivu wa sera za nchi. Unapata kwamba zinabadilika hapa na pale, kuna uongezeko kwa ile pesa ambayo unalipa ya loni. Kwa hivyo ile inastahili kuwa na usalama ambayo tunaita stability katika zile policy, na pia vile viwango vya kodi ambavyo wanabiashara wanalipa angalau viwe vya chini, kwa sababu kwa sasa ziko vya juu, na nadhani hiyo ni changamoto kubwa sana kwa wanabiashara. Na pia kutoaji wa rushwa ambayo tunaita ni corruption, nadhani pia tunastahili kuangalia upande ule tuweze kuzirudisha. Na jambo la mwisho ni kwamba kuwe na kuongezeka kwa mfuko wa bei ama inflation, pia ile inaathiri sana wanabiashara wetu.
Je, ushirikiano wa sekta ya kibinafsi na ya umma zina jukumu gani la kuweza kuboresha uchumi wa Afrika pamoja na njia za biashara?
Kwa upande wangu ni kwamba ule ushirikiano kati ya wana kampuni za umma na zile za kibinafsi ni bora, kwani zitaweza kuboresha uchumi wa jumla wa uchumi kwa kijumla, na pia wanastahili kutambua matatizo ya kimaendeleo ambayo yapo na waweze kuungana na ile ushirika ambapo upo, kwani kampuni za kibinafsi zinao uwezo wa kutoa ambayo tunaita innovation na technology. Na ukiangalia wakati mwingine, wa upande mwingine, zile kampuni za umma zinao uwezo wa kutoa ile pesa kutokana na ile budget. Kwa hivyo wakiweza kuunganisha pamoja wataweza kuendeleza biashara zetu nchini.
Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la fedha IMF Kristalina Georgieva anafanya ziara nchini Zambia. Anatumai nchi hiyo ya Kiafrika itakuwa taifa la pili baada ya Chad kukamilisha mchakato wa malipo ya deni chini ya mfumo wa pamoja wa shirika hilo. Mwezi Agosti mwaka jana, Zambia ilikubaliwa ombi lake la kufanya marekebisho ulipaji wa deni lake la dola bilioni 1.3 kwa miezi 38. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen amekutana na rais wa Zambia, waziri wa fedha na gavana wa benki kuu baada ya kuzuru kituo cha afya cha kijamii na kukutana na viongozi wa biashara. Ajenda kuu atakayoizungumzia ni madeni, wakati nchi hiyo ikiendelea kushinikiza mazungumzo na China kuhusu kushindwa kufanya malipo ya dhamana ya dola milioni 42.5 Novemba mwaka 2020. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amelitembelea taifa la Afrika Kusini hii leo kwa nia ya kufanya mazungumzo na mmoja wa washirika muhimu katika bara ambalo limegawanyika kuhusu vita vya Ukraine na majaribio ya nchi za magharibi kuitenga Moscow. Serikali ya Rais Cyril Ramaphosa inasema Afrika Kusini haiegemei upande wowote katika mzozo wa Ukraine na Urusi. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde juhudi za kudhibiti ndege aina ya QUELEA wanaoharibu mimea. Naam, karibu tena. Serikali ya Kenya imeanza operesheni ya kudhibiti ndege aina ya QUELEA takriban milioni 6 ambao wanaharibu mazao katika eneo kubwa la mji wa Kisumu magharibi mwa nchi. Hata hivyo, wanaharakati wa mazingira na watetezi wa haki za wanyama wanaonya kuwa iwapo kemikali itatumika italeta athari kubwa. Mpaka sasa mamia ya ekari ya mashamba tayari yameharibiwa na ndege hao. Dorcas Wangira na taarifa hii kutoka mjini Kisumu.
Wakulima wa mpunga Kisumu magharibi mwa Kenya wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kukabiliana na ndege hawa. Rose ni mkulima katika mashamba ya kilimo cha umwagiliaji. Amekuwa akitumia mbinu hizo kuwatisha ndege hao ili wasiharibu mimea. Huwa anapiga kelele, kufinyanga udongo na kuwarushia ili waondoke, na si kazi rahisi.
Kwa wakati kama ndege hakuna, naweza kufanya hata mtu mmoja, na kama ndege ziko mingi naweza kuweka hata watu wanne, na hii watu wanne kila mtu ni 10,000 10,000. Sasa angalia 40,000 ikitoa kwa shamba nitapata nini?
Iko na shida ya ndege nasumbua sisi hapa. Umelima eka 4 sasa ndege nimemaliza sasa. Kama umeweka dawa hata saa hii mimi nilikuwa nyumbani tu, hawezi kuja hapa.
Ndege hawa ni moja ya aina walio wengi zaidi duniani kuliko ndege wengine. Ni waharibifu wa mazao na hivyo kupunguza upatikanaji wa chakula barani Afrika. Licha ya kuvamia mashamba, ndege pia wanakula zaidi nyasi za porini. Lakini wanasayansi wanasema kutokana na ukame wamelazimika kutafuta chakula mbadala, na ndiyo sababu ya kuvamia mashamba, huku wakila mazao kama mtama, ngano, shairi na mpunga. Shirika la vyakula na kilimo FAO linakadiria hasara takribani dola milioni 50 kwa mazao kila mwaka. Zaidi ya kundi lenye ndege milioni 2 wanaweza kula hadi tani 20 za nafaka kwa siku moja. Ndege hawa wa QUELEA mara nyingi wanaitwa nzige wenye manyoya. Hii ni kwa sababu wana uwezo wa kusonga katika vikundi vingi vikubwa na pia wanaweza kusababisha uharibifu mwingi. Uongozi wa kaunti ya Kisumu unakadiria kuwepo ndege takriban milioni 10 katika maeneo tofauti. Katika juhudi za pamoja na Wizara ya Kilimo ya Kenya, operesheni ya kunyunyizia kemikali ya angani kudhibiti ndege hao imeanza kwenye maeneo yaliyoathiriwa zaidi. Inakusudiwa kuangamiza ndege wasiopungua milioni 6 ili kuweza kulinda maeneo makubwa ya mashamba ambayo yamo hatarini.
The aeroplanes that they usually one was in Tanzania and the other one was in Ethiopia, doing the same kind of work.
Kwa zile ndege ambazo tunatumia, moja ilikuwa Tanzania na nyingine Ethiopia, zikifanya kazi hii tu, na bado kazi inafaa kufanyika.
Action is what we want to take.
Tunatarajia kuwa eka zote 2,000 zilizo kwenye hatari ya kuharibiwa zitaokolewa kwa ajili ya mkulima.
Hope that that 2,000 acres potentially bound to be destroyed is going to be saved for the sake of farmers.
Wataalamu wa mazingira na watetezi wa haki za wanyama wanasema unyunyiziaji wa kemikali utasababisha vifo vya viumbe hai vingine, uchafuzi wa mazingira kutokana na mabaki ya kemikali na pia kusababisha vifo kwa binadamu.
Saa ile unapiga kemikali, hiyo kemikali hawezi tambua direct kwa hiyo QUELEA, inapitia kwa mazingira, inaingia udongo, inaingia maji, inaingia watu navuta.
Na kwa wakulima kama Nekesa, kero hili litazidi kumletea hasara. Dorcas Wangira, BBC News, Kisumu, magharibi mwa Kenya.
Naam, sasa tuelekee nchini Nigeria ambako tunakutana na Rachel Ikeme ambaye anapenda sana kazi yake kama mhifadhi misitu, mmoja wa wanawake wachache sana katika safu hii. Anasimulia kile kinachomsukuma kuleta mabadiliko kila siku na kueleza jinsi alivyoshinda vizuizi vingi ili kufanya kazi anayoipenda.
When growing up,
Nilipokuwa nakuwa, nilikuwa mtoto anayependa kujifunza mambo mengi. Namaanisha nilipokuwa na miaka 10 hivi, nilianza michezo ya kujihami na nilipenda sana kujifunza.
I didn't have a role model to look up to in any sense. I sort of like
Sikuwa na mtu yoyote aliyenivutia kumwiga kwa lolote.
found my only inspiration really was, and still to this day, it's really just seeing that this problem can be solved, that there is a problem and it needs to be solved and someone needs to solve it.
Binafsi, kilichonivutia hata sasa ni kuona tatizo hili likipatiwa uvumbuzi. Kuna tatizo ambalo linahitaji kutatuliwa na mtu anahitaji kuyatatua. Hiyo ndio imekuwa sababu kuu na kivutio kinachonifanya mimi kufanya kazi hii.
That has been solely and the only reason why I'm doing this job and the only motivation why I do. I doubt if there's anybody doing this work that would attest to the fact that it's a profession that gives back to you.
Sidhani kama kuna mtu yoyote anayefanya kazi hii ambaye hatothibitisha kuwa ni taaluma yenye tija.
I mean, imagine
Hebu fikiria, unalinda misitu maana ndio mapafu ya dunia.
protecting forests. Forests are what, like they say, are the lungs of the planet.
Inatusaidia kuzuia mafuriko, inatusaidia na mabadiliko ya tabia nchi.
They are the ones preventing floods.
Misitu pia inatusaidia kusafisha hewa tunayopumua, lakini inasafisha maji yanayotoka kwenye mito na vyanzo vingine vya maji.
Forests are the ones saving us from the effects of climate change. So forests are what purifies your air, the air you breathe. They purify the water, that come from the rivers and all other water systems. So there is no way you are working to conserve forests or to conserve wildlife that you don't feel the fulfillment of what you do, because you're not just helping yourself, you are helping your generation, you are helping future generations.
Huwezi kujisikia vibaya unapohifadhi msitu au wanyamapori na kushindwa kuhisi unatimiza wajibu wa kile unachokifanya, kwa sababu haujisaidii wewe peke yako, bali pia unasaidia kizazi chako na vizazi vijavyo.
Everyone else was behind me, and the next thing I saw was the forest opened up, and then I saw an elephant.
Kila mtu aliniunga mkono. Kilichofuata ni kuona msitu ukishamiri na kuona tembo ndani yake.
I
Inasikitisha kwamba kote ulimwenguni unaona wanawake wachache sana ndo wanafanya kazi hii ya kuhifadhi mazingira.
how
Na iwapo ilikupita, taifa la Nigeria lina noti mpya lakini inatatizika kuzisambaza. Kulingana na jarida la Financial Vanguard, benki zinatatizika kufuatia agizo la Benki Kuu ya Nigeria CBN kuamuru kuacha kutoa noti za zamani na kuhakikisha ATM zote zimejaa noti mpya. Unaweza kukaa siku ngapi bila kula? Basi mwanamume mmoja ameokolewa baada ya siku 24 baharini. Elvis Francois kutoka Dominica alinusurika kwa kuchanganya viungo vya kupikia na ketchup. Pia alikuwa akijitahidi kuondoa maji ndani ya boti lake ndio lisizame, huku akisubiri usaidizi. Naitwa Hamida Abubakar, hadi wakati mwingine, kwa heri.